Kwa majina naitwa Dr. Fabian Masabwite. Kwa leo ningependa tuzungumzie kuhusu kansa ya matiti au kansa ya maziwa, kwa Kiingereza naita breast cancer. Hii ni aina ya kansa, moja ya kansa ambazo zinaweza kutokea kwenye mwili wa binadamu, na most huwa inakuwa ni very dangerous kwa sababu inaweza kusambaa zaidi kwa haraka zaidi. Kansa hii inaweza ikampata mtu yoyote, lakini lazima awe wa kike. Mwanaume ana riski ya kupata hii kansa, ila mwanamke yeye anaweza kupata hii kansa hasa akiwa kwenye umri ule ulioanzia kuingia period, kwa sababu ya mabadiliko ya homoni. Kwa hiyo mwanamke anaweza kupata na mwanaume hawezi kupata hii kansa. Hii kansa ni tunasema ni kansa hatari. Ukitoa kansa ya saratani ya shingo ya kizazi ni kansa ya pili kwa uhatari kwa mwanamke, na ni kansa ambayo inaweza ikapelekea mtu kufariki kwa haraka zaidi, kwa sababu inasambaa kwa haraka zaidi, yani mwaka mpaka mwaka mmoja tu mtu anakuwa imeshafika hadi kwenye ubongo. Kwa hiyo ni kansa hatari hatari kweli kweli, asipoidhibiti. Sasa tutaendelea na nini huwa kinasababisha hii kansa. Hii kansa huwa inasababishwa na vitu vifuatavyo ambavyo sio lazima ikupate, lakini ukiwa navyo hivi vitu basi unaweza kupata hii kansa. Cha kwanza tusema umri, mtu kuanzia umri kuanzia miaka 50 basi na kuendelea juu, akipata hii kansa tutashangaa, kwa sababu ni moja ya umri ambao anaweza akapata hii kansa hasa akiwa wa kike. Cha pili, kuwa tu mwanamke basi anaweza akapata hii kansa. Cha tatu, kuwa na familia history, family history, kama familia kwenye familia kuna historia ya mtu kuwa na kansa ya aina hii. Cha nne basi ni mtu kuwa na kulisi. Hii kansa pia inalisiwa, tunasema asilimia 15 ya wagonjwa ambao walipatikana na hizi kansa basi walikuwa wameilisi kutoka kwa wazazi wao. Cha tano tunaweza kusema ni unywaji wa pombe, hasa zile kali au unywaji tu wa pombe unaweza kupelekea mtu kupata hii kansa. Cha sita, mtu anaweza kupata hii kansa kutokana na uvutaji wa sigara. Cha saba, mtu anaweza kupata hii kansa kutokana na kuwa exposed sana au kuwa karibu zaidi na miale aidha ya mwanga, yani ya jua, yani kukaa juani muda mrefu, au mtu kukaa kwenye maeneo ambayo yanatumika kufanya hizi kazi za radiations kama x-ray. Mtu anaweza kaa kuna machimbo au wapi ambapo kunahusika sana matumizi ya mianga, basi anaweza akapata hii kansa. Hizo ni moja tu ya sababu ambazo mtu anaweza kupata kutokana na, sio kwamba mtu akiwa nazo lazima apate, lakini hapana, akiwa na hii kansa na tukamuuliza alikuwa anafanya kazi gani au alikuwa nini, basi akituambia moja ya hizo sababu tutajua sababu ya yeye kupata hii kansa inaweza ikawa ni hiyo.
Mtaalamu,
Ndio.
tumeona umetuambia sababu ya moja ya visababishi vya hiyo kansa ni wale watu ambao wanafanya kazi migodini. Hapa ni aina yoyote ya mgodi au kuna migodi na migodi? Maana tunajua madini yako mengi, kuna mercury, kuna dhahabu, kuna shaba, kuna chuma. Kwa hapa ni kuna aina maalum ya mgodi au ni mgodi wa aina yoyote?
Kama nilivyotanguliza kusema kwamba most of the time mtu anaweza kupata hii kansa ni wa kike. Kwa hiyo sijamaanisha kwamba wote ambao wanaweza mgodini basi watapata hii kansa, lakini ile ni kama risk factor, yaani ni kitu ambacho kikapelekea mtu kupata hiyo kansa. Most of the time kuna watu migodini kule, ili waweze kufanya extraction ya hizo minerals au hizo gold au mercury, watatumia radiation kuweza kuchimba au watatumia a sort of radiation. Sasa zile radiation basi zinaweza kumwathiri mtu kwa namna moja au nyingine, kupata kansa mbalimbali, sio hii tu. Lakini mtu kama atakuwa anakuwa exposed sana kwenye hizo radiation au kwenye hiyo miale mikali zaidi, basi anaweza akaja akapata kansa. Iko akipata hii kansa tutashangaa kwa sababu alikuwa anatumia hizo radiations kwa muda mrefu.
Sawa, tunashukuru.
Sasa mtu au mwanamke ambaye amepata hiyo changamoto ya kansa kwenye titi au kwenye ziwa anaweza akapata dalili zipi? Naomba utueleweshe dalili za huyo mama, mdada au binti mwenye kansa.
Kiuhalisia dalili za mtu kuwa na hii kansa zinaweza zijifiche, zinaweza zisitokee au zikatokea, lakini mtu akawa bado ana hii kansa. Lakini zile ambazo zitatokea ni kama zifuatazo. Kwa mfano, mtu kutokwa na majimaji kwenye maziwa yake, yaani akiminya hivi maziwa basi atakuta anatokwa na majimaji, aidha ni meupe au yamechanganyikana na damu, basi hiyo ni dalili ya kuweza kuwa na hii kansa. Lakini pia anaweza akawa ameanza kukupana na kuwa ziwa linaanza kuwa kubwa kuliko kawaida, basi ile anaweza akanotice kwamba anaweza akawa na kansa. Lakini kingine anaweza akanotice kwamba ziwa lake limeanza kuwa na kitu kigumu kigumu ndani, basi ni vyema akaenda kufanya screening na kujua kwamba ana kansa au hana. Hizo tu zinaweza kuwa dalili, la sivyo nje ya hapo huwa kansa hii dalili zake ni ndogo, kwa sababu yenyewe ikikisha kushambulia kama hujainotice inaenda inaanza kufanya metastasis, yani itasambaa mwili mzima, kwenye akili, kwenye mifupa, yani kila sehemu ambayo wewe utakuwa unaitumia basi yenyewe itaingia, itaambukiza.
Sawa, kwa hiyo hizo ndio dalili kuu. Japo inasemekana hivi, ni kweli kwamba kwenye kansa ya ziwa kwenye zile chuchu kunakuwa na kutokwa na damu?
Anaweza akatokwa na damu au akatokwa na majimaji clear kabisa.
Okay.
Zote hizo ukiona clear au ukiona damu ni bora ukawa hospitali, kwa sababu unaweza ukawa pia una viashiria vya hii kansa. Lakini hatumaanishi kwamba ukiwa unatokwa na damu kwenye chuchu zako au unatokwa na majimaji utakuwa na kansa. Hapana, ila ni vyema tu ukaja hospitali basi watu wakakupima na wakajua kama ni kansa au sio, ni kitu kingine tu.
Sawa, mtaalamu daktari, unaweza ukatuambia kwamba akienda hospitali anaweza akapata vipimo vya aina gani ambavyo kwa ufupi ambavyo anaweza akafanyiwa ili kugunduliwa hiyo kansa?
Kiuhalisia vipimo vya hii kansa vipo, lakini kile ambacho ni kina diagnose moja kwa moja huyu ana kansa ni kile ambacho huwa tunachukua sampuli ya tissue ambayo itakuwa imetoka kwenye hilo ziwa. Kwa hiyo wanachukua sampuli, wanaenda wanaipima kama zile seli zimekuwa kansa au not. Lakini ili kupima kama imesambaa kwa kiasi gani, basi huwa tunatumia hizi MRI, mtu atafanya breast x-ray, atafanya breast CT scan kujua kama imefika imesambaa kwa kiasi gani. Lakini ili kujua kwamba huyu ana cancer exactly, basi tunatumiaga biopsy, breast biopsy. Au mwingine anaweza kufanya wakati wanafanya examination, anaweza akaoda kwamba afanye mammogram ambayo itamsaidia kama kuanza na stage ya kwanza kwamba je, huyu ana kansa ya titi au nini.
Hivi huu ugonjwa una athari zozote endapo usipopata matibabu sahihi au matibabu kwa wakati?
Athari zake ni kubwa kama nilivyosema, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaweza ukasambaa haraka zaidi kuliko kansa zingine zozote. Lakini pia ni kansa ambayo yenyewe ikikupata kama hutaitibu kwa wakati, basi athari yake moja ni kifo. Yaani lazima ufe, kwa sababu itaingia hadi kwenye ubongo. Ikishafika kwenye ubongo inaenda kwenye mifupa, inaenda kwenye damu. Kwa kansa zote hizo utakuwa na kansa ya ubongo, utakuwa na kansa ya mifupa, utakuwa na kansa ya damu. Yaani unakuwa wewe kila kitu ni kansa kwako. Kwa hiyo usipoitibu hii kansa ni ina uwezo mkubwa sana wa ku metastasize. Inaenda hadi kwenye mapafu na kusababisha kansa ya mapafu. Kwa hiyo ni ugonjwa mbaya, na athari yake kubwa ni kwa sababu huwa inafanya ni ina metastasis, yani inasambaa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ndio changamoto yake kubwa. Kwa athari yake kubwa ya huu ugonjwa ni kifo. Ni bora mtu akifika basi ajue tu kwamba Matibabu ambayo ataambiwa basi ayafuate kuliko akaacha mambo yakawa mengi baadaye.
Samahani mtaalamu, hivi hii kansa ina mahusiano yoyote na wale walevi? Na kama ulituambia, lakini kama ulituambia, kama nitakuwa narudia basi utatuia radhi kwenye vile vihatarishi au visababishi hivi, kwa wale watumiaji wanawake wanaotumia pombe na sigara pia wapo kwenye hii hatari?
Wako kwenye hatari kubwa sana kwa sababu kila kansa, kisababishi cha kwanza ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha au vihatarishi ambavyo mtu anatakiwa kuepuka ni matumizi makubwa ya pombe na sigara. Na wengine huwa tunasema kabisa wasitumie kabisa, kwa sababu pombe na sigara, hasa pombe ukitumia maana itafanya tu excretion kwenye maziwa. Maziwa yatakuwa yanatakiwa kutoa taka mwili kwa njia ya kama hivyo itabidi uyatoe. Kwa kama mtu alikuwa anatumia mara kwa mara pombe, uwezo wa kupata hii kansa ni mkubwa, na ni wanawake ambao wako kwenye hatari kubwa ya kupata kansa aina hii.
Sawa, tunashukuru sana. Tunaomba ujitambulishe tena mtaalamu wetu.
Kwa majina naitwa Dr. Fabian Mwasabwite, natokea Sokoni Dispensary. Na pia ningependa kuongezea hapo kwamba kansa hii inatibika, yaani ni moja ya kansa ambazo zina tiba, lakini tiba yake yenyewe ni surgery tu, yaani ni upasuaji. Maana utachokifanya hizo ukatwe titi, hiyo tu.
Sawa.
Surgery ndo option pekee ya kutibu kansa, yaani kutoa tu, kwa sababu yenyewe kazi yake, kwa sababu yenyewe pale ikiwa pale haina usumbufu, ila itaenda kusababisha majanga mengine ikiingia kwenye sehemu nyingine. Huo tuna kwa option kubwa ni kuitoa ile tissue ambayo inaleta shida. Kwa hiyo ukitoa, maana yake eneo lile litabaki halina ziwa. Kwa matibabu yake yapo, mwingine anaweza akakufanyia surgery akakupa na dawa bado za kumeza ili kupunguza kama inaweza ikafanya ikasambaa. Kwa bahati mbaya tissue moja ilisahaulika, basi atakupa na zile chemotherapy. Mwingine anaweza ukaingiziwa kwenye radiotherapy, lakini lazima uanze na surgery.
Ushauri wako kwa wadada, wamama au mabinti?
Na ushauri, hii kansa ni kama tu ile kansa ya mlango wa kizazi. Ni kansa hatari kwa sababu ni kansa ambazo zinaweza kukupelekea kushindwa kufanya kazi zako kabisa. Na ushauri, kama mtu anaweza kawa anafanya moja ya hivyo vihatarishi, kunywa pombe sana, kuvuta sigara, kufanya kazi sehemu ambazo zinatumia sana miale, hiyo radiations, exposure, ni bora tu kwa sababu vitu ambavyo vinaweza kukwepeka ni bora ukavikwepa kuliko ukashindwa kuvikwepa ukapata hii kansa. Kwa mfano tukisema ni mtu issue ya kulisi, hiyo haikwepeki, mtu anaweza akapata kwa namna moja au nyingine, lakini issue ambazo zinaweza kukwepeka ni bora akazikwepa ili yawe sawa. Mtu kuwa na unene uliopitiliza, hiyo pia unaweza kupata hiyo kansa, tunaitaga obesity, unene uliopitiliza au uzito uliopitiliza, basi mtu kama huyo anaweza kaingia kwenye janga la obesity. Kwa hiyo ni bora mtu akawa akajiangalia mwenyewe, hasa ukiwa mwanamke, ni bora ukajiangalia ukajua utakuwa kundi gani. Ukiachana na genetic na family history, basi hizi zingine ambazo zinaweza kuepukika, basi unaweza ukaziepuka ili kujiweka mbali na huu ugonjwa.